Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Injinia Stella Manyanya amesema serikali imeandaa mpango mkakati utakaosaidia kutoa ushawishi kwa watoto wengi wa kike kuchukua masomo ya uhandisi na sayansi. Injinia Manyanya amesema hatua hiyo inatokana na kuwepo kwa takwimu isiyoridhisha ya wanawake kuweka kando taaluma hiyo licha ya mafanikio makubwa yanayopatikana kwa wale walioitambua. Grace Mfuko ndio mwenye undani wa taarifa hiyo.
Injinia Manyanya ameainisha hayo jijini Dar es Salaam alipokutana na wasomi wa kada mbalimbali za sayansi na teknolojia katika Chuo cha Teknolojia Dar es Salaam DIT, na kuongeza kuwa mpango huo unalenga kuanza kuishirikisha jamii kuanzia ngazi ya awali. Amesema hakuna eneo lenye mafanikio na lisilo na changamoto za ajira kama fani ya uhandisi na sayansi. Hivyo amesisitiza mamlaka husika za elimu ya vyuo vikuu kutoa kipaumbele kwa wanawake.
Kilio cha taifa letu ni kuongeza idadi ya wanawake katika masomo ya sayansi, hisabati na teknolojia, kwani tunaamini kuwa wana uwezo mkubwa wakipewa nafasi, na idadi ya jinsia ya kike katika fani hii bado ni ndogo sana ikilinganishwa na wanaume. Na hiyo pia nilivyofuatilia kwenye bodi ya usajili ya wahandisi, nimeambiwa kwa sasa idadi ya wanawake ni takriban asilimia 10 tu ukilinganisha na ya wanaume. Kwa hali hiyo, kwangu naona ni faraja kwamba sasa na wanawake wanashika kasi katika fani hii.
Aidha, Manyanya pia alitumia fursa hiyo kutunuku zawadi mbalimbali kwa wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo hayo. Mkuu wa DIT Profesa John akaelezea.
Kuna tuzo ya mwenyekiti wa taasisi, hii ni kwa mwanafunzi bora wa pili, na hii ni shilingi 130,000 kwa mwanafunzi wa stashahada na shilingi 200,000 kwa mwanafunzi wa shahada. Kuna tuzo ya mkuu wa taasisi, hii ni kwa mwanafunzi bora wa tatu na shilingi 80,000 kwa mwanafunzi wa stashahada na shilingi 100,000 kwa mwanafunzi wa shahada. Kuna tuzo ya naibu mkuu wa taasisi taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu, hii ni kwa mwanafunzi bora wa jumla wa mwaka wa tatu katika somo la hisabati ambayo ni shilingi 100,000.
Kasi ya wanawake kukimbia masomo ya sayansi na uhandisi imejidhihirisha na ukweli uliopo kwamba ni asilimia 10 tu ya wanawake waliotajwa kuingia katika tasnia hiyo. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.